Jazallahu shaykhana Aba Arqam ala ma alqa ilaina min hadhihi alfawaida at-tayyiba an-nafi'a. Kama ambavyo nilivyokuwa nimetanguliza maelezo katika mihadhara hii ambayo tumekwenda nayo na kuanzia muhadhara mwanzo, kwamba katika hii mihadhara ndani yake kuna almusharakatu da'wiyya, kuna musharaka ambao wa kushirikiana katika masala ya kidawa. Na katika vituo kama hivi wale ambao walikuwa wenyeji wetu huwa ndio tunawapa fursa ambazo wao tukaribishe sisi wageni katika vituo hivi. Lakini hapa ndo namuona mwenyeji wetu yuko nyuma kule kabisa, yeye tutamweka fursa ya mwisho. Lakini ningependa kwamba Sheikh Abu Ayman hapa Ashirazi tangu muhadhara ulipoanza amefika mapema mashallah, naye tutampa fursa ajifanye taaliki kidogo, pamoja na kwamba mwaliko wake utakuja siku za mbele hapo, lakini leo tutampa fursa atie taaliki katika muhadhara ambao ametutolea Sheikh Ali. Allah mbarik na Allah ajalie iwe katika mizani ya hasanati zake. Sheikh Abu Ayman, falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Allah mlipe khairi Sheikh wetu Abu Arqam Ali ibn Mas'ud hadha al-asad min usd al-manabir ala ma alqa ala masami'ina, kwa yale ambayo ametusikilizisha katika masikio yetu, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno ya maimamu wa da'wa hii, da'wa ahli sunna, da'wa as-salafiyya. Wama qalahu hasan wa jamil wa qad afada wa ajada, aliyoyasema ni mazuri na kwa hakika amefidisha na amepatia, kwamba da'wa hii da'wa salafia wengi wa watu hususan al-awam wanapoisikia kwa watu na inapokuwa inazungumzwa huzungumzwa na maadui, na mtu adui huwa hazungumzi zuri. Kwa hiyo wanaipaka sifa mbaya, wanaipaka matope, lakini wa kuizungumzia hasa da'wa hii ni wenyewe wahusika wake. Na sisi katika taaliki yetu fupi insha Allah taala tunasema hivi: mtu kuambiwa huyu ni salafiyun kwa kuwekewa ile yaun nisba, ye ya kunasibisha salafiyun, maana yake kiurefu, mimi au huyu ni Muislamu afuataye kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Ndio maana salafiyun. Kwa hiyo maneno yalipokuwa marefu, wal arabu yuhibbu al-ikhtisar, Waarabu wanapenda ikhtisar. Kwa hiyo wakalahisisha yale maneno, wakayafanyia talkhis, kwamba badala ya kusema mimi ni Muislamu nifuataye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, huenda mtu kashaondoka zake. Kwa wepesi ni salafi, bado yuko. Nini maana salafi? Urefu wake ndio huu, Muislamu afuataye kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Na kimewekwa kidhibiti cha mwisho kwa ufahamu wa wema waliotangulia, ili watolewe wote wenye madai ya uongo. Yaani kidhibiti hiki cha mwisho kwa ufahamu wa wema waliotangulia ni muhimu sana, kwa sababu nani ambaye katika mapote yaliyopotea hajinadi kwamba yeye anafuata kitabu? Nani? Nani katika mapote mapotovu hajinadi kwamba yeye anafuata sunna? Mashia al-Dhullal wana kitabu Ash-Shia hum ahli sunna, wameandika hivyo. Shia wao ndio ahli sunna. Kwa hiyo kusema kwamba nafuata kitabu, nafuata sunna, hili halitoshi. Kusema nafuata kitabu na sunna, hili halitoshi, kwa sababu hata watu wa bid'a wana aya wanazozitegemea juu ya bid'a zao. Hata watu wa bid'a wana hadithi wanazozitegemea juu ya bid'a zao. Mfano, Allah tabarak wa taala kwenye Qur'an anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Aya katika sura Yunus. Aya hii wanastadili nayo watu wa batil, watu wa bid'a juu ya kuhalalisha, naam, juu ya kuhalalisha sherehe zao, kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii kumbukeni, nasema kidhibiti cha mwisho kwa ufahamu wa wema waliotangulia ni kidhibiti muhimu sana. Watu wa batil, watu wa bid'a, watu wa maulid wanajenga hoja juu ya kufaa kusherehekea, kupiga maulid, kupiga matwari, kuimba kasida na kucheza cheza kupitia aya hii kwamba Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme, qul, sema ewe Muhammad, bifadlillahi, kwa fadla za Allah, wa birahmatihi, na kwa rahma yake Allah. Rahma, wanasema rahma huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetajwa na Allah katika aya nyingine katika suratul Anbiya, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma Muhammad wewe ila uwe ni rahma kwa walimwengu. Kwa hiyo Muhammad ni rahma, ni nabiyur rahma, arrahma almuhda. Kwa hiyo sema kwa fadhila za Allah na kwa mtume wake Muhammadi, fabidhalika, basi kwa huyo mtume Muhammad ambaye rahma, falyafrahu, watu wafurahi, wamfurahikie. Huwa khairun, kulifanya hilo ni bora zaidi kwao, mimma yajma'un, kuliko yale wanaoyakusanya katika mambo ya kilimwengu na mambo ya kidunia. Mnaona watu wa maulid wana aya inayohalalisha maulid. Naam. Sasa kwa ufahamu wa nani? Kidhibiti kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Yani mimi ni Muislamu, nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kidhibiti hiki ni muhimu sana, kinawatoa watu wa batil wote kwa sampuli zao. Aya hii kabla ya kuipata mtu wa maulid wa Zanzibar, mtu wa maulid wa Lamu, mtu wa maulid wa Tanga, mtu wa maulid wa wapi, kabla ya kuipata yeye iliwashukia aya hii almuhajirin wal ansar. Sheikh alisoma aya wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar Alafu aya ikasema walladhina tabauhum, kidhibiti hicho, na wale wa mwanzo mwanzo waliotangulia muhajirina na ansari, na wale watakaowafuata hao, kwamba kumbe watakaokuja baada ya masahaba wawaangalie masahaba. Kidhibiti hicho kwa ufahamu wa nani? Kwa hiyo aya hii qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kabla ya kuipata sisi wa leo katika karne hii tuliyokuwa nayo mwaka 1444, karne ya 15, kabla ya kuipata sisi aya hii ilishawashukia hawa muhajirina wal ansar. Ilipowashukia aya hii kwamba qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, amri hii walitekeleza vipi wao? Ili tuingie walladhina tabauhum, na wale watakaowafuata hawa maansari na muhajirina, biihsanin ay biitqanin tam radiyallahu anhum, ndio watakaopata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa maansari na muhajirina waliifanyia kazi vipi aya hii? Walielewa vipi? Waliifahamu vipi? Walitengeneza madufu wakapiga matwari wakaimba kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kama ni hivyo, wapi hilo lipo? Kama si hivyo na ndivyo ilivyo, basi tubaki katika uelewa wao. Sema mimi ni salafi, maana yake nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa ufahamu wa wema waliotangulia kutatoa makorokoro mengi kwenye dini yetu. Na ndio maana hata tunaposali katika sala tunamuomba Allah aturuzuku ufahamu huu wa wema waliotangulia. Tunamuomba Allah atuongoze kwenye kitabu na sunna kila tunaposali. Tunasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kitabullah, njia iliyonyooka ni sunnatu rasulillah. Na kwa kuwa viwili hivi havitoshi mpaka upatikane uelewa wa walioneemeshwa na Allah ambao ni masahabatul akarim. Allah akasema siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao. Walioneemeshwa kwa uhakika ni wale waliorudi kwa uhakika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia ya wale waliorejea kikamilifu kwangu. Waliorejea kikamilifu kwa Allah katika umma huu ni as-sahabatul akarim radiyallahu anhum ajma'in. Unamuomba Allah kila unaposali sala ya sunna, sala ya faradhi, akuongoze kwenye kitabu na sunna kwa uelewa wa wale aliowaneemesha ambao ni masahaba. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze kunako njia iliyonyooka. Allah anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hii njia imenyooka hii. Hakika Qur'ani hii inaongoza kunako mwenendo wa sawa sawa ulionyooka. Na akasema tena subhanahu wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqima, na kwa hakika Qur'ani hii, Uislamu huu, Qur'ani hii, sirati mustaqima, ndiyo njia yangu iliyonyooka. Unaomba Allah akuongoze kunako njia hiyo. Na njia iliyonyooka ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika Muhammad wewe tahdi, unaongoza ila siratin mustaqim, kunako njia iliyonyooka. Kwa sirati mustaqim ni kitabullah, sirati mustaqim ni sunnatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Viwili hivi haviendi ila kwa uelewa wa masahaba. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha juu yao, watu wa ilmu na amal. Ghairi almaghdubi alaihim, si njia ya wale walioghadhibikiwa juu yao, Alyahud waliokuwa na ilmu alafu hawakuifanyia kazi ilmu, wala dhalin, wala manasara ambao walifanya ibada pasi na ilmu. Mimi ni salafi, mimi ni Muislam, nifuataye Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kila mtu wa batil unamtoa kwenye kipengele cha mwisho. Aweza akasema mtu, sasa mbona sisi, mbona hatujawahi kuwasikia kina Abu Bakari As-Siddiq na kina Umar al-Faruq? Akasema Abu Bakari, mimi ni Abu Bakari as-Salafiyu, mimi ni Umar as-Salafiyu, yule ni Uthman bin Affan as-Salafi, si bid'a hiyo? Anaweza akasema mtu hayo. Ahlul ilmi wanasema wao zama zao hawakuwa na haja ya kujibagua kwa jina, kwa sababu hakukuwa na mapote mapotovu. Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanafunzi wake. Hakukuwa na tariqatu Shadhiliya, tariqatu al-Qadiriyya, tariqatu as-Saharwardiyya, tariqatu an-Naqshbandiyya, tariqatu ad-Dandarawiyya, tariqatu al-Jushtiyya. Hazikuwepo hizi turuq, hazikuwepo hizi turuq. Ni Muhammad alayhi salatu wassalam na masahaba wake watukufu. Kwa hiyo wajibague kijina ili wambague nani? Hakukuwa na haja za mazao. Kama ambavyo za mazao hakukuwa na haja ya kusoma ilmu ya tajwidi tunayosoma leo sisi madarasani. Hakukuwa na haja za mazao kusoma ilmu ya mustalahul hadith. Hakukuwa na haja za mazao kusoma ilmu ya tauhid au ilmu ya fiqh. Hakukuwa na haja hiyo. Hakukuwa na haja ya kusoma ilmu ya nahwu. Lakini lilipotokea hitajio, wakaliona masahaba kwamba wameingia katika miji ya Waarabu wasiokuwa Waarabu, kiasi kwamba wanaharibu kiasi kikubwa cha kuisoma Qur'an. Sehemu ya dhamma au rafu anaika nasb, sehemu ya nasbu anaika jar, anaharibu. Anna Allah bari'un min al-mushrikina, bari'un min al-mushrikina wa rasulihi, kosa bari'un min al-mushrikin wa rasuluhu. Sasa aliposema bari'un min al-mushrikina wa rasulihi, kwamba Allah yuko mbali na washirikina na yuko mbali na mtume wake, ikaonekana hapa sasa kuna haja za kuwekwa ilmu ya qawaid, kujua kutamka matamshi ya lugha ya Kiarabu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu akashauriana na Abu al-Aswad ad-Du'ali, ikawekwa kawaid za kutamka nao palipokuwa na haja. Lakini zama zao masahaba wao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na haja ya hilo. Wote walikuwa ni al-Arab al-aqhah, al-Arab al-khullas, ambao ndimi zao hazikuchanganyikana na chochote katika lugha za Kiajemi, na walikuwa wanamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawahitaji sharh. Kwa hiyo hivyo hakukuwa na haja ya wao kujiita masalafi, wajibague mbele ya nani? Sisi leo hii lazima ipatikane kipengele cha kujibagua, na jambo la kubagua haki juu ya batil lipo katika sharia. Allah subhanahu wa ta'ala analisema kwenye Qur'an, kadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilu al-mujrimin, na hivyo ndivyo ambavyo sisi tunazipambanua aya zetu ili njia za waovu zijulikane. Kwa nikisema mimi ni Muislamu nafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, itafahamika wasiofuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Na yeyote atakayekuja na lake tunalipima kwenye kidhibiti hiki. Unafanya khitma? Nafanya khitma. Iko wapi? Iko kwenye Qur'an. Unafanya khitma? Nafanya. Umepata wapi? Iko kwenye sunna. Hadithi iko wapi? Hii hapa. Vipi kama imesihi hadithi, vipi alifahamu hadithi hii Abu Huraira?
Vipi alifahamu hadithi hii Umar ibn Khattab? Walifanyia kazi vipi aya hii? Walifanyia kazi vipi? Kwani si ni masahaba waliosema kwamba walikuwa wakichukua aya 10 peke yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaji kuchukua nyingine mpaka zile 10 wazifanyie kazi. Wakizifanyia kazi zile 10, wanakuja tena kwa Rasul, wanachukua 10 nyingine. Walipofika kwenye aya hii, kul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, vipi walifanyia kazi aya hii? Hawa kina Abdullah ibn Mas'ud hawachukui zaidi ya aya 10 kwa Rasul alayhi salatu wassalam, hawaji tena kwake mpaka wazifanyie kazi, kisha wanakuja tena, tupe tena 10 ya Rasulullah. Walipofika kwenye kul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, vipi walifanyia kazi hii aya? Ndio maana wanasema ahlul ilm, kullu khairin fi ittiba'i man salaf wa kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf wa khairul umuri as-salikatu 'ala al-huda wa sharrul umuri al-muhdathatu al-bada'i'u. Kila khairi ni wewe kuwafuata wale waliotangulia. Tashabbahu in lam takunu mithlahum fa inna at-tashabbuha bil-kirami falahu. Jifananisheni nao hata kama hamtokuwa kama wao 100 kwa 100, hamtakuwa kama wao 100 kwa 100, lakini jifananisheni kwa kiasi kikubwa na wale. Fa inna at-tashabbuha bil-kirami falahu, kujifananisha na wale watukufu ndiko kwenye ufaulu wetu. Huwezi kuwa na ghera ya dini ukamshinda sahaba abadan. Ndio maana akasema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, man kana minkum mustannan falyastan biman qad mat ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu abarra hadhihi al-umma wa a'maqaha ilma wa aqallaha takallufa qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyyi wa nusrati dini. Atakayekuwa anataka kupita kwenye njia, apite njia ya wale waliokufa, aige kwa wale waliokufa, akikusudia wenzake katika masahaba, akawataja asema ulaika ashabu Muhammadi, hana wakusudia waliokufa ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio walikuwa abarra hadhihi al-umma. Kama kuna wema, wenye wema zaidi katika umma huu, hakuna atakayewashinda wao. Wa a'maqaha ilma, wenye ilmu ya ndani kabisa ni wao. Wa aqallaha takallufa, ambao ni wachache wa kujikalifisha yasiyokuwepo katika sharia. Hawafanyi mambo ya kibidaa, igeni wale. Na aya ziko nyingi kama alivyosema Sheikh hafidhahullah. Aya mwisho naimalizie, Allah anasema kwenye Qur'an katika hii aya iliyopo katika sura al-Baqara, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, akiwakusudia Mayahudi wa Bani Quraidha, Bani Nadhiri na Bani Qainuqa na Manasara, wakiwemo Manasara wa Najran. Kama hawa Mayahudi na hawa Manasara wa Kristo wataamini mithili ya imani yenu nyinyi Waislamu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anaposema bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa yale mnayoyaamini nyinyi masahaba, faqad ihtadaw, kwa hakika watakuwa wameongoka. Allah ataka nini hapa kwenye hii aya? Kwamba anataka tuwaangalie masahaba na tuwafuate wao masahaba katika kuielewa dini, kwa sababu kama aya zimeshuka masahaba wanazijua wapi zimeshuka hizi aya na sababu ya kushuka kwake ilikuwa ni nini, wao wanaelewa. Kwani hamkumbuki alipokuja yule Yahudi, wanasema alikuwa ni Ka'b al-Ahbar kabla ya kusilimu kwake kwa Umar ibn al-Khattab, akamwambia Amir al-Mu'minin, ayatun fi kitabillahi taqra'unaha law fina ma'ashara al-yahud nazalat latakhadnaha 'ida. Ewe amiri wa Waislamu, nyinyi Waislamu mna aya kwenye kitabu cha Allah, mnaisoma aya hiyo, lau hiyo aya Ingelishuka kwetu sisi Mayahudi tungelifanyia sherehe, siku ya kushuka kwake tungefanya sikukuu. Akamuuliza aya gani? Akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Aya hii ingeshuka kwetu tungelifanya ni Eid. Akamwambiaje Umar? Naijua hiyo aya, naijua wapi ilishuka. Ilishuka siku ya Arafa baada salati al-asri, akaisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja kama naelewa hayo kwenye aya hiyo, sisi hatufuati ila kile ambacho kwamba kimewekwa na sharia, si kwa matashi yetu. Kwa hiyo sisi tunaambiwa tuwafuate hao masahaba kwa kuwa wanaelewa mambo, kwamba aya hii ilishuka kwa mnasaba gani, vipi walifanyia kazi hawa. Ndio maana tukaambiwa walladhina tabauhum, na wale waliofuata hawa walioishi na wahi wa Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufahamu wao ndio ufahamu ambao watakiwa upewe kipaumbele. Wale watu kule Iraki walipokuwa wamekaa katika viduara vyao, kuna kiduara pale, kiduara pale, kiduara pale, kila kiduara kina kiongozi na kila mwana kiduara ana vichangarawe. Kiongozi wao anawaambia sabihu mia, wanahesabu tasbihi 100, subhanallah subhanallah, wanahesabu kwa changarawe zao na vikokoto vyao. Halilu mia, wanaanza la ilaha illa Allah, la ilaha, kabiru mia, Allahu akbar, Allahu akbar. Alichosema Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu kuwaambia hawa wanaoleta tahalili na tasbihi na tahmidi na takbiri, ya ummata Muhammad ma asra'a halakatakum, enyi umma wa Muhammad, kipi kimekufanyeni mnaangamia kwa uharaka huu? Yani wewe waweza ukakubali kwamba kusema subhanallah ni maangamivu, au Allahu akbar ni maangamivu, au la ilaha illa Allah ni maangamivu. Lakini alijenga hoja kwa uelewa wa masahaba. Mlishawaona masahaba wakiyafanya haya? Kama hawakuyafanya haya masahaba, mbona mnaangamia? Ma asra halakatakum. Wakamwambia ya Aba Abdurrahman, hasa naudu biha takbira watahlila watasbih, hivi ni vikokoto tu babake Abdurrahman, tunahesabia takbir, tahmid, tahlil. Akamwambiaje, kwa nini msingelihesabu madhambi yenu? Mmeshawaona masahaba wakiyafanya haya? Haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa hapa ni masahaba wa nabii wenu wamejaa. Mbona mapema? Aniyatuhu lam tuksar, vyombo vyake alivyokuwa akivitumia mtume havijavunjika, na mavazi yake lam tabla, hayajachakaa. Mbona mapema? Innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin sallallahu alayhi au muftatihu bab dalala, hakika nyinyi wallah mtakuwa mpo katika uongofu au mila imeongoka zaidi mila yenu hii kuliko mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake nyinyi mmeongoka kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama si hivyo basi nyinyi mnafungua mlango wa upotevu. Hoja aliyojenga Abdullah ibn Mas'ud, haulai sahabatu nabiyikum mutawafirun, hawa hapa masahaba wa nabii wenu wamejaa, mlishawaona wakayafanya haya. Kwa maana anajenga hoja kwa uelewa na ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndiyo tunayoyapigia makelele kwamba jamani, tufahamuni dini yetu kwa ufahamu wa wale. Wewe leo huwezi kuwa na ghera na wivu na dini ukawashinda wale, abadan abadan. Watu ambao waliacha miji yao, familia zao, mali zao, wakaacha yote hayo, wakaenda Madina, hawana kitu kwenye mikono yao. Wanasema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah. Utawawezapi watu hawa? Utawawezapi watu ambao Allah min fawqi sab'i samawat anasema ulaika humus sadiqun, anawapatikia kutoka juu ya mbingu saba, hawa ndio wa kweli. Utawaweza wapi watu hawa? Sasa huwezi ukafanya jambo ukawashinda hawa abadan, haiwi ma kan wala yakun, haikuwa wala haiwi.
Zaidi ya kwamba wewe uwafuate wao. Haya ndio makelele tunaoyapaza. Jamani, tuwafuateni masahaba, jamani, tuangalieni masahaba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ametutaka tuwe wamoja kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an, wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu, shikamaneni kwa pamoja katika kamba ya Allah wala msiachane. Hivi kweli atutake Allah tuwe wamoja, alafu aturuhusu tuielewe Qur'ani yake kila mmoja kwa uelewa wake? Ule umoja anaotutaka tuwe uko wapi? Allah atutake tuwe wamoja, tushikamane na kitabu, alafu kila mmoja aielewe Qur'an kwa uelewa wake. Huyu akapita kule, yule akapita huku. Umoja huo anaotaka Allah kwetu uko wapi? Haui. Lakini utakuwa kila mmoja akikubali kwamba tuendane na mafundisho yetu ya dini kwa uelewa wa wale, bila shaka tutakuwa wamoja, twataka hatutaki. Kinyume na hapo tutakuwa na umoja wa Mayahudi aliozungumza Allah kwenye Qur'an, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Ukiwaona utadhani wako pamoja, lakini mioyo yao iko tofauti. Kwa nini? Kila mmoja ana itikadi yake. Yule anaitakidi kwamba Allah yuko kila sehemu, yule anaitakidi kwamba Allah yuko juu, yule anaitakidi kwamba Allah hataonekana siku ya Kiyama, yule anaitakidi kwamba Allah ataonekana, yule anaitakidi kwamba Allah mpaka duniani anaonekana. Tutakuwa wamoja vipi? Hatuwi wamoja mpaka tuwe wamoja kwenye ufahamu wa kufahamu dini. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah.